Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Sasa hivi bwana H Baba amerudi tena Konde Gang, amekuwa anamsupport HARMONIZE, anasupport almost anasupport wasanii wote, HARMONIZE, wakina Marioo, Baba Levo mwenyewe, yani anasupport wote. Kwamba unaona sasa hii imekuwaje? Konde Gang umemkataa nini?
Konde Gang sio watu wenye roho za hivyo. Yaani sisi wewe fanya usnitch. Yaani mbona uliona kama alimjibu? Au shaona ama kafanya nini? Hivi leo tuache kwanza, tuache huyu Nasibu wa sasa hivi. Nasibu wa zamani mtu ambaye afanye chochote kila. Uje mbona mtu wa Konde Gang amjibu mtu yoyote? Sijui umenielewa. Labda mashabiki kama sisi ambao hatuwezi kukaa na kitu paka tukeleketa ndio tunaweza kumjibu. Sijui umenielewa. Wewe nenda rudi, sasa ukirudi utajua mwenyewe. Sasa tushakusoma kwamba ni snitch. Nenda ukirudi nyumbani ugali atakupa ugali, utakula na ziki zako. Ukitaka kumjua mchawi mwachie mtoto akulelee. Unamwacha tu na ziki zako. Lakini sasa ndio unajifunza tena. Unajifunza tena kwamba huyu mtu niishi naye vipi na nifanye naye vipi. Mwacha ashabikie si bando la kwake.
Kwa katika matukio kama nyinyi wenyewe kama supporters wa Konde Gang, kwa hiyo H Baba naye mko naye pamoja sasa hivi mnaendeleza gurudumu la support au vipi? Maana Baba Levo amesema kwamba kwa jinsi H Baba alivyokuwa na njaa, akipewa hata milioni 4.5 anaweza akafanya mchakato wa kumuua hata HARMONIZE.
Milioni 4 mbona mbali? Huyu akipata 600,000. Sijui akipata 600,000. Unajua mimi hata wewe mwenye pua kaa nini simpendage, lakini kwa hilo kauli nimemsupport. Mimi hata akipewa 600,000. Ila mimi siwezi kusupport na yeye, hata nimkute hapo su. Kashantoka, yani kashantoka kabisa. Kwanza sijampendaga afu snitch, afu H Baba ni mtu wa kujisikia sana. Nishamsikiaga hadi kuna mtu Mwanza anakwambia yani H Baba akijionaga anajuaga kama ndo yeye sio na nini. Kwa hiyo mimi hata yani siwezi hata kusupport naye kwa sababu sioni mchongo aliokuwa nao. Na mwana tu ni jibaba ambao limefeli maisha, limepigwa na vumbi, pigwa na upepo baridi, kisulisuli, kila kitu. Hapo mwenzako mpaka anatamani kadi chawa wachungaji. Akasema, "Oh, Mashimo na Mwamposa bora nani?" Yuko tayari mwenzio yule.
Je, kwa ile show ya juzi kwanza unaizungumziaje? Maana watu wengi sana walidhania kwamba Zuchu anaolewa au anavalishwa pete au anatambulisha uchumba wao and then baadaye kumbe ni show. Hiyo issue unaizungumziaje?
Kwani pale unaona kuna muoaji na muolewaji? Muoaji hakuna. Kama Zuchu anataka tu kupita aone utamu wa bosi wake apite tu. Lakini muoaji hatuna. Tuliona Tanasha aliambiwaje? Na ndoa ilitangazwa ikarushwa mbele. Eti nataka harusi yangu hiyo ya kimataifa, sijui ikiwezekana mpaka dunia ijue. Harusi gani Nasibu unaweza kufunga? Alafu na ule mti mkavu. Hivyo sasa Nasibu anaweza kwa ule mti mkavu kweli jamani? Yaani wewe loga nenda uchawi wa Zanzibar, si uchawi wa wapi? Amwa kweli Zuchu Nasibu? Zuchu kabisa Zuchu. Wamwenyewe unamuona hapa sura kaya mtu aliyozaliwa miaka 72. Sio kweli.
Yaani maana yake ni nini? Ni kwamba hawezi kumuoa Zuchu.
Ni kibwengo, ni kituko. Yaani Zuchu ni kibwengo, yani jamani mimi ni mbaya, Zuchu ni mbaya. Yaani mimi ni mbaya lakini Zuchu kazidi, Zuchu ni mbaya. Tena mimi sio mbaya hivyo, mimi sina matuzo. Sasa yeye ana matuzo lakini da. Hapana, ile sura ile ndo mtoto amezaliwa anazimia kuja kuzinduka mpeni uji. Ndio ile sura ile. Ile sura ya kumtishia mtoto. Oya. Wewe sura ile cover ni pale kwenye kamera kwenye edit ndio ipo vile. Niambia live yupoje.
Na vipi kuhusu tumeona sasa hivi kwanza unahisi kwa nini tukirudi kwa upande wa HARMONIZE, kwa nini watu wamekuwa kama vile wanamhama HARMONIZE? Kwa sababu tumeona watu wengi sana wanaanza kujadili kwamba labda HARMONIZE kuna kitu anafanya watu hawapendi, kwa sababu tumeona mwezi wa tarehe 8 mwezi wa kwanza Country Boy kajitoa, and then baadaye tena tukaona kwamba Mjerumani naye pia akajitoa, yuko Marekani, alikuwa meneja. Alafu sasa hivi tena tukaona H Baba naye pia akajitoa. Unahisi kwamba kwa nini watu wanamuhama HARMONIZE?
Allah, kumbe meneja akajitoa eh?
Yaani kwa jinsi mwenyewe HARMONIZE alisema kwamba meneja bwana yuko anafanya mambo yake, yuko Marekani anafanya mambo yake kama mwanamke na vitu vingine kama hivyo na familia.
Sasa kumbe alishawaambieni kwamba yuko Marekani anafanya mambo yake kama mwanamke. Basi ndio.
Sasa hawa wengine inakuwaje hawa, mbona wanajitoa toa kama kina Country, H Baba anatoka? Maana huku pia upande wa pili wanawarusheni sana madongo kwamba pale pesa hamna.
Hivi unajua ukiniambia kuhusu H Baba mimi nakuwa nakufa. H Baba ni nani pale alikuwepo? Yaani H Baba ni mtu ambaye anaziki kama mimi kwamba sababu tuende pale tukatangaze njaa zetu. Sasa ni H Baba usimuongelee. Bora ni kwa Country. Country jamani, kwenye maisha mtu unachagua kunyoa na kusuka. Sio umenielewa? Kila mtu ana malengo yake. Yaani ni mfano wewe hapa leo labda upo media hii, si ndio? Kesho umeona labda Labda nikiwa sehemu hii hapa kwangu itakuwa kuna uzuri. Huwezi kuzuiliwa. Ndio maana kama ukiona kama HARMONIZE angekuwa na roho mbaya asingemfanyia party ya kumwaga, wasingempost. Ulimwona nani HARMONIZE alivyotoka WCB aliagwa kama vile? Basi ndio jua hapo sasa Konde Gang watu ambao tuko hivi.
Na kwa mfano tumeona kama Mwijaku bwana amepewa ubalozi na DIAMOND Wasafi pale. Je, wakikunyemelea na wewe, kwa sababu sasa hivi wewe ni moja kati ya watu ambao wanamsapoti kindakindaki HARMONIZE na watu wameshaanza kufuatilia kupitiliza. Wakiona na wewe pia unawafaa kama vile Mwijaku alivyoondoka akapewa dili. Vipi wewe ukipewa ubalozi unakubali au?
Hey. Bwana jamani, kwanza msicholijua ubalozi utakuwa ni pani mdogo sana. Kwa sababu Konde Gang tunaenda kununua dunia. Yaani dunia yote tunamiliki sisi. Si umenielewa? Sasa wewe nikataa dunia mimi nikaishi kwenye kitongoji. Kweli mwanangu? Mimi naisubiria dunia. Yaani hapa HARMONIZE hata akiniambia balozi wa kumlamba miguu, naenda mwanangu, hata bila mshahara. Sinaenda tu nikimwona tu bosi wangu yule pale, naenda nainama na mlamba miguu fresh. Ila sio mimi eti nikakataa dunia nikaenda kwenye kitongoji, sio kweli. Dunia tamu.
Oh, balozi hapa ukija madeli nini ukiwekewa pesa mezani kama Mwijaku wewe utokubali?
Mimi siwezi kwenda kwa sababu mimi sio chao. Umeelewa? Mimi ni mshabiki. Si umenielewa? Alafu mimi ni msanii, naigiza, kuimba sijui kabisa. Naigiza, si ndio? Kwa mimi sioni kitu cha kunipeleka kule. Si umeelewa? Sababu kama namshabikia mtu kitu ninachoshabikia, mfano mimi ni Yanga, Yanga naipenda siji kwama abadan. Tufungwe magoli 50 siami. Si umeelewa? Kwa mimi sisi kutoka eti leo nikatoka kwa mtu ambaye ninampenda, nitampenda na ataendelea kupendwa na mimi mpaka labda ingie kaburini au mimi niingie kaburini. Nikaenda kwa mtu ambaye simpendi kwa ajili ya pesa ambazo pesa zinatafutwa. Hapa nilipo umri wangu bado miaka 24 bado kabisa sijapoteza, sio kama wale miaka 30 na ngapi. Na uwezo wa kupambana nikatafuta pesa kuliko hata wao.
Na changamoto zipi labda umekutana nazo tukirudi katika lile tukio ambalo ulilofanya juzi Mlimani, video zimetrend sana. Changamoto zipi sana sana sasa hivi unakutana nazo mitandaoni au katika jamii?
Changamoto ninazokutana nazo ni vitisho. Haswa unakuta mtu anakutumia message utauliwa. Yaani zaidi ya message, yani zaidi ya message 20. Nazipokea utauliwa, yani kuna muda mpaka nashtuka nitauliwa. Alafu napotezea. Si umenielewa? Kuhusu matusi ya mtandaoni mimi nishazoea, ni sioni jipya. Ila siku likitokea tusi jipya litaniuma kwa kweli, lakini matusi yote naonaga matamu. Alafu unakuta mtu anayekutukana kanunua bando la jela au la buku ile MB 500. Alafu mimi anayenitukana pengine muda huu siku hiyo sijatoka wiki nzima ndani, nimejisikia tu kukaa ndani, pengine nimelala feni mguu mwingine huku mwingine huku, sijavata kitu. Nasoma komenti zake na enjoy na shushia na maji. Alafu anayenitukana yupo kwenye jua amemwaga vijola chini au visendo chini. Au hana hata kazi, yani amekaa tu ananitukana. Wewe sina na nini? Na enjoy sana ise. Yaani napenda matusi yao. Hebu zidisheni basi mwenzenu nijisikie raha ninenepe zaidi.
Na vipi kuhusiana na labda unamuona wapi HARMONIZE au wapi ambapo unaona kwamba angeongezea jitihada zaidi, angezidi kutusua yani kimataifa au hata Afrika nzima iko?
Mimi nachotaka kwamba HARMONIZE sitaki kuwa mnafiki sana kwake na kupenda, lakini ukweli inabidi tuambiane. Azidishe upande wa promo ya wasanii wake. Sijui umeelewa? Hapo azidishe kwa sababu kuna vitu vidogo tu vinaweza vikamfelisha. Sijui umeelewa? Ni msanii mzuri, ana roho nzuri, lakini azidishe promo kuliko yeye. Ila kama anataka kujibrandi zaidi yeye kuliko wasanii, fresh aendelee yeye. Lakini kwa level aliyofikia yeye itakiwa saizi ana promote sana wasanii wake. Kwa mfano kama Anjella, Anjella ni msanii mzuri sana. Sana! Yaani anaimba, umeelewa? Mimi Anjella sometimes naangalia status zake, yupo tu amekaa ndani bana anamwimbia mama yake. Huo mpaka nasikia anambia nitumie hicho kipande bwana nimependa. Umeelewa? Ni msanii ambaye anaimba vizuri sana. Chidi ni msanii anayeimba tunawajua wote. Kili msanii anayeimba anaenda na wasanii wazuri. Ila sasa azidishe promo. Na akitaka afanikiwe zaidi yani ajitoe kwamba ni mimi naamini mafanikio, ukitaka mafanikio zaidi jitoe kwa mtu mwingine kuliko wewe. Mpende mtu mwingine kuliko kujipenda wewe. Nimeshaachika kwenye mahusiano, mtu aliniambia eti wewe una roho ya kujijali, unajali watu kuliko kujijali wewe. Mimi siwezi kuwa na wewe. Nikamwambia kumbe wewe sio mtu wangu sahihi. Huwezi kuniambia eti mimi najali watu kuliko kujijali mimi. Kwa sababu kwanza mpende mtu ili Mungu akubariki wewe. Muombe mtu dua jema ili Mungu akusaidie. Kwa hiyo cha msingi hapo ambacho HARMONIZE tutalia na wewe, hatutakufanyia unafiki, si umenielewa? Hatukusifia tu hivi direct ili tukuweke kwenye njia sawa. Kila binadamu ana mapungufu. Pungufu la kubrand wasanii wako limekuwa ni zero. Si umeelewa? Yaani ni zero, ni zero, ni zero, ni zero. Yaani na imani hata interview ataiona. Hata kipande naweza nikamtumia. Kwamba yaani ni zero.
Ajaribu kwa brand wasanii, kuwatangaza, kufanya nini, kufanya kwa promote. Anjella anaweza kaachia nyimbo, mfano kaachia Toroka. Toroka kaachia na HARMONIZE. Ni nyimbo nzuri. Kwa hiyo ina haja Amo kuachia tena nyimbo nyingine ya kwaya na hiyo sijui asante baba wakati nini mwaka wangu, wakati hali ana video na ya Toroka na Anjella nishashutiwa. Ingekuwa msanii mwingine angepromote ile kwanza, unaenda kimoja kimoja kimoja. Yaani kwenye page yake kitu kingine apunguze kuweka mtu na mpenzi. Tena wengine tuna wapenzi, sio mpenzi, tuna wapenzi. Ila apunguze kuweka sio mahusiano sana. Ajaribu kwanza kuibrand tena account yake. Unajua ni account kubwa, Anafuatiliwa na watu ili watu waendelee kumpenda, wamuone ni mtu anayejielewa. Unajua sometimes matusi mtu anajitakia. Watu wanamtukana kwamba sijui hana akili kwa sababu ni wewe ulivyotengeneza yale mazingira ya kuonekana una nini? Akili. Unaweza ukawa una akili lakini ni style yako, lakini kuonekana huna akili kwa sababu wewe ni msanii, ni mkubwa. Ile ule muda wa kuposti upo na. Kwa hiyo unakuta kuna washikaji wana peji kubwa na anamsupport sana HARMONIZE, wanajitoa. Umeona mfano nilivyojitoa mimi juzi pale Mlimani City, kwa nilikuwa nimeshabeti maisha. Kwanza niliumia hapa na pameniuma tokea juzi. Kwa hiyo kwa ulibeti maisha. Mtu anapobeti maisha kwamba kuna sisi muziki ulivyofanya umekuwa vita. Kuna kufa, kuna kupona. Si umeelewa? Mpaka na mwenyewe anatoka pale anafanya ile tukio nasema au ndanyemelewa. Na request Bolt huo mioto. Si umeelewa? Sasa kuna watu ambao wanalalamika wanakuambia tuache kumsupport, mbona hana shukrani? Na ndio maana kuna watu wengine wana page kubwa wanamsupport HARMONIZE, lakini hajui kwamba tena wana page zingine wanampondea kule. Umeelewa? Yaani wao wanamsupport afa nini? Wanampondea na wanaishi naye kwa unafiki kwa sababu yeye anashindwa kuishi na watu ambao wanamsupport. Sijui umenielewa? Kwamba tunaanza, naomba niongee uzuri kidogo, hamna binadamu mbaya jumla. Uzuri kidogo kwa DIAMOND. DIAMOND mtu anayemsupport huwa naye anajionyesha support. Mfano tunaona hata makomedian hao. DIAMOND ana pale Bongo Movie, lakini akiona mtu anamsupport kama Kaduvani, kana nani kana nani, naye anajitoa kwao. Kuna kile kitoto kinaweka miswaki hapa kichenjeu. DIAMOND kaona anamsupport anajitoa hata 20,000 mdogo wangu hii, au anampiga hata support ya kumpost, au anampiga hata support yani ya kitu fulani. Lakini watu wakawa wanalalamika ambaye ni anti, wewe kama unamsupport wewe msupport. Wanaambia tu hivyo msupport, kwa sababu sometimes wanaweza wakataka hata mimi niongee vitu ambavyo navijua, naambia mimi siwezi kuongea kitu. Anakwambia ni huyo huyo ana shukrani huyo, yani huyo ana shukrani hata kusema hata akwambie akudiem hata siku moja asante kwa support, sijui umeelewa? Au moja mitatu au 10,000 ya bando hiyo haiwezi kushinda mtu unamsupport na maana unaweka bando, bando siku hizi ni bei. Unaliweka bando, unaweka bando, unaweka, unamsupport yeye, afu akipata viewers zake YouTube wewe usiki. Akipata pesa wewe usiki. Wewe unabaki na ziki zako na njaa zako, basi anakutia moyo hata 2,000 mwanangu. Unasema mtu kathamini. Ibra alienda kumpa Abi Kubanga yule anaongea wewe Konde Boy. Alienda kumpa 10,000 ya bando. Pale ofisini kwake alienda ni Ibra na gari yake na akamuungisha kutengeneza gari na akampa nini? 10,000 ya bando. Tayari amethamini kitu kwamba huyu mtu anatusupport. Kwa hiyo ndio naye Amo kwanza ajue watu wanamsupport. Akishajua, kwa sababu muziki bila support jamani, unaweza ukaimba dunia usiende. Yaani inatakiwa msanii wa aina yote sio Amo tu ajifunze kuwathamini watu wanaomsupport. Wanaojitoa kindakindaki. Yaani usiangalie kwamba labda anaweza kama mnafiki. Wewe usiangalie unafiki wake kwa sababu binadamu huwezi kumjua moyo wake. Wewe angalia ule uzuri wake ambao unauona wewe. Kwa hiyo ukiwathamini watu wanakusupport, watu wana page kubwa, wanaweza kuposti biashara zao na wakafanya mambo yao. Sio kwamba kila mtu anayeposti kitu kuhusu Amo au kuhusu DIAMOND anataka followers au like. Kwa mwingine tu mapenzi. Ila anaweza akaposti vitu vingine akapata followers. Mtu anaweza kuposti comedy ukapata followers. Unaweza kuposti hivyo ukapata, lakini inabidi ajifunze kuthamini hivyo, akithamini na promo ya wasanii, akithamini watu wanaomsupport, watamsupport watu, yani watu wakata tamaa. Ninavyoongea hivyo namaanisha kuna mtu hivyo hivyo alishalamikaga kwamba mimi nimeacha kusupport HARMONIZE kwa sababu nimeomba hela kanzu alininyima. Nilikuwa nataka kuoa. Na anaongea mpaka yani anatangaza, hamna mtu asiyelijua hilo swala. Sasa kanzu ni kitu simple tu kwa mtu kama HARMONIZE. Kanzu bora hivi. Japokuwa wengine hatuwezi kulia shida, mimi siwezi kumwambia HARMONIZE nipe 20,000 nitakupa sasa hapo nimeenda kusafiri nini? Kutaka kazi au kutaka hivi. Mimi hata kama nina njaa nitakaa na njaa yangu, ila tu athamini mchango wa watu wanaomsupport, athamini wasanii wake, a brand, a promote, achane na vitu vya ajabu ajabu. Yani hata hivyo vitu vinapita. Mimi nishaiposti kwenye akaunti yangu navuta bangi. Niliambiwa na watu, afu mbili usikize ushauri wa watu. Msanii yote, binadamu yote, HARMONIZE amekuwa ni mtu ambaye hapendi kusikiza ushauri. Binadamu yoyote kwenye maisha yako lazima ukubali nini? Usikilize ushauri kwa sababu hujakamilika. Na ukisikiza ushauri wa watu unatendea kazi. Huu ni mzuri na uchukua. Huu mbaya usimkatize mtu au usimtukane. Huu ni mbaya unauacha. Mzuri fanyia kazi, maisha yako yaende. Kwa hiyo ukipokea ushauri unafanikiwa kwamba kweli.
Afanye mfano tu hata page, angalia page ya Diamond. Ina ujinga. Mimi simpendi Diamond, yani sio kwamba namsifia, simpendi, lakini kuna Diamond mimi nakupa ni mjinga sana. Alikuwa mjinga. Yaani mjinga kila kitu, lakini saa hizi naona kidogo anasikiliza watu ushauri, anakuwa kwamba anajua sawa nifanye nini akaunti yangu. Na HARMONIZE akaunti yake itakiwa iwe hivyo hivyo. Kwamba sijui bangi, sijui demu. Mademu wapo tu, unakuwa kama mshamba wa mademu. Sasa hapo unakuwa mshamba. Mademu wapo tu, yani tena akiwa mkubwa zaidi atapata chupi zaidi hata ile. Wanawake ni wengi. Hivyo yani. Kwa hiyo yani abadilike kwenye hivyo yani, akibadilika kwenye hivyo, ni msanii mzuri, ni msanii mkubwa, gentle. Hivyo tu. Cha kwanza abrand wasanii wake, cha pili athamini watu wanaotambua mchango wake au sanaa yake au kipaji chake, wanaosupport.
Je, labda kuna swali lolote ambalo sijakuuliza unaweza ukasema sasa hivi chochote kile ambacho ungependa nikujazie, yani maana tunafunga funga.
Swali jamani, swali tena. Sio hata swali gani jamani?
Hivi kweli mliibiwa gari Crown?
Gari ya Anjella? Yes, iliibiwa imerudishwa. Iliibiwa imepatikana lakini imerudishwa. Ehe.
Ile gari ya Anjella ndio ile ambayo alikuwa anaendesha Kajala, ndio kuna mahusiano na HARMONIZE.
Mbona kila mtu anapenda kuongea hiyo kitu?
Maana watu wanasema kwamba ndio ile ile, kuna kipindi Dick Sound Mall pale wakasema kwamba ile ndo gari ile ile, sema ikabadilishwa rangi. Isa Azamu alijazia.
Mimi siwezi kuongelea vitu ambavyo sivijui. Utakuwa ni unafiki. Mimi najua tu Anjella alipewa gari na HARMONIZE, najua gari lake ikaja likaibiwa, kwa hiyo limerudishwa. Kwa hiyo ndio ninachokijua. Lakini nikiwa naongea vitu vingine sasa nitakuwa ni mgonjwa wa akili ambacho sikijui. Yes. Na kitu kingine, hebu nikae vizuri ili HARMONIZE unisikie, Konde Gang wote mnisikie. Kitu kingine ndugu zangu, Konde Gang nawapenda sana. Lakini mwache roho ya hivi. Nikimaanisha roho ya hivi, unamjua huyu mtu ni support sana wa Konde Gang. Sio umeelewa? Yaani support, unaona hadi kazi na support. Watu kama hao kwenye mashughuli yenu yote yanatakiwa wanapewa kadi bure. Kwa sababu mwekei mafuta, atakuja kwa gari yake kwa nini yake, mnapa kadi bure. Mfano usiku wa high school Palm Village, mkesha wa mwaka mpya. Ukiacha mimi na Bikubanga na watu kibao tulikuwa tunaomba kadi. Yaani sisi tunaomba kadi. Umeelewa? Naomba kadi unaambiwa zimeisha. Mimi peke yangu nijisikia vibaya, iliniuma, si umeelewa? Yaani mimi naambiwa kadi zimeisha. Ah, babake unatulia. Mtu mwingine naomba hivi, imefanya hivi. Uzuri tu kwamba mimi ndio nikamwambia Anjella vipi? Akaniambia twende tunaingia wote mimi na wewe. Ndio mimi nikaondoka na Anjella. Lakini itakiwa ni asilimia kubwa watu wanao support wale ambao unajua, mfano unajua huyo official mtani, huyu Shalwasla, huyu Abikubanga, huyu AUNTY LULU, huyu mtu fulani ananisupport, huyu sijui Ruge, huyu sijui nani. Kuna kadi ambazo mnazitenga, umeelewa? Kwamba hawa kwa ajili ya watu ambao wanatusupport. Nilikuja kujisikia vibaya siku sita tumeambiwa kadi zimeisha. Afu watu wakuja kupewa kadi sasa. Unakuta ni watu ambao hata washabiki Konde Gang na haipendi. Nakutana na mtu ndasauni, mimi najiandaa kwa ajili ya kwenda, mtu ananiambia, nimepewa kadi na nyie, lakini siwezi kwenda, mimi sio Konde Gang, mimi siwezi kushabikia timu kama ile. Mimi sio, anaichukua mwingine mpaka anaichana. Mwingine mimi kanipa mtu fulani lakini siwezi kwenda. Unajisikiaje wewe ambaye sasa ni mshabiki, hujapata kadi, alafu yule mtu ambaye sio mshabiki labda mwanao, sio mshikaji wake, anapewa kadi. Unajisikiaje? Watu tulijisikia vibaya kusema kweli, inabidi mjifunze ile timu yenu kuithamini. Itakiwa hata baadhi ya matukio mengine ile timu yenu mnaichukua mnaenda nayo. Sawa? Mfano hivyo labda mnaenda Mwanza, mnachukua timu ambayo inatusupport. Madamu hawatotaka hela ya kula, hata kama hela ya kula, HARMONIZE hawezi kushindwa kulalisha hata chips kavu. Wewe tuteni Mwanza, timu inajisikia la. Hata mkienda kule mnapost kitu ambacho mna nguvu zote, mlikuwepo mmekisupport, mnaondoka nyote mnaenda, sawa? Jamani kuna hivi mnaenda, amtulipi, tunawasupportini tu, tunapenda mziki. Inabidi sasa kuna mashow, kuna nini, haya kadi hii iende kwa mtu fulani, kadi iende kwa mtu fulani. Hiyo ndio shukrani inahitajika ndugu zangu. Kwa sababu sisi tunawapenda. Sasa na nyinyi sasa tupendeni. Na ukweli msichukiwe kuambiweni, mkiona hii video najua kwa wengi ni wanangu, msiumie, nimeongea ukweli. Kwa sababu nikiwafikishia kwa hivi mtasema ninadharau, lakini sipendi kuonekana ninadharau au sijui nimeongea mbele ya media. Nimeongea tu kwamba yani ujue mkiongea hivi ndio labda mtatusikia au mtatuelewa. Kwamba badilikeni, supportini watu ambao wanawasupport. Shaisha hiyo. Shamaliza.